Halo. Tupo njiani tunakuja, tushachukua shehe, tushapanda daladala tunakuja. Eh. Mmeahirisha? Mmeghairi kwa nini wakati shehe shampesha gari kama
Wameahirisha nini?
Hebu ongea nao mwenyewe.
Leo leo kazi ipo.
Halo. Naam, salamu alaikum.
Hey, y'all, come look at this.
Kuna hitilafu gani hapo imepelekea kuahirisha dua? Naam. Kwa Mama Rashidi kuna shughuli. Kwa hiyo shughuli ya nyumba ya jirani wewe ndio uahirishe dua. Sasa huyu kashanipandisha mpaka daladala na mimi nimeshaaga nyumbani leo nitakuja kula kwenye dua, usiniwekee chakula. Unanisaidiaje? Naam. Hebu nisikilize bwana, nisikilize kwanza bwana, usiongee kama unaongea na wahuni, unaongea na shehe. Sasa yetu tuheshimiane, sawa eh? Naomba hiyo dua iwepo. Naomba tuwarehemu hata waliotangulia mbele za haki. Kikubwa mimi nije nile nirudi nyumbani. Naam. Ulikuwa hujapika? Ina maana unatuita mchana hata mchele wenyewe ulikuwa hujapika.
Mama ya.
Wewe ni yako ilikuwa ni nini sasa? Kunidhalilisha mimi au? Yaani unaacha dua kwa shughuli, sijui kuna kigodoro, sijui mtoto wa Marashidi anatoka 40 leo, wewe unaenda kwenye shughuli unaacha dua. Kweli? Sasa hiyo hela nampa huyu konda, mimi ningekunywa hata chai pale nyumbani. Hebu shika simu. Hizo dua zenu naomba koma, siku nyingine usiniite tena. Tuheshimiane. Pumbavu wewe. Konda chukua 500 wewe. Yaani hela nakupa wewe ningeenda kunywa hata chai ya mkate. Na kuachaje sasa nikufanyeje? Nendeni kwenye dua zenu za umbea hizo.